Madhara kiasi gani ambayo inakwenda kuikuta ligi yetu baada ya GSM kutangaza kujiondoa katika ligi?
Madhara ambayo yanapatikana katika ligi ya Tanzania, kwa sababu kwanza hizi timu mbili kubwa Simba na Yanga, wao wanaangalia vichaka vyao tu, hawaangalii maslahi ya soka ya Tanzania. Hilo la kwanza. La pili, kwa sababu kama ingekuwa wanaangalia kwamba soka la Tanzania linataka liende mbele, maana yake wangekuwa wanaangalia hata mataifa ya nje, alau tujifunze Afrika hii, sio kwamba Ulaya, Afrika hii labda South Africa, Misri na hizo nchi zingine za kaskazini Afrika Mashariki ya Magharibi. Sasa lakini tunakuta sisi wenyewe, yani timu za hizo mbili ambazo ni kongwe, wao wanaangalia maslahi yao kwamba je, washabiki wetu tunawaridhisha nini? Hawaangalii maslahi ya nchi kwamba soka linakwenda wapi. Na kama kuna urasimu wa ndani labda wa kisiasa, hilo tatizo wasiliangalie, waangalie wananchi wao wanataka soka la design gani, la kisasa au la kizamani. Unaona? Kwa hiyo kitu kama hicho ndicho kinachosababisha soka letu lisiende mbele. Haya, kwa mfano GSM imejizuru, kwa maana kama imeshajiachia, waliwekeza wasema kwamba raundi hii wataweka mshindi wa kwanza bilioni 500. Haya, sasa kama wamejitoa kutakuwa na shilingi ngapi?
Unafikiri ni timu gani ambazo zinaenda kuathirika zaidi
Timu zile ndogo ndogo hususan zile za mikoani, mikoa ambayo ni ya mbali kabisa, kwa sababu wao kuja kama Dar es Salaam wanatumia gharama kubwa, na wengine walikuwa wanashinda hapo, walikuwa wanapewa wanakwenda kula vyakula vya malishe, lakini sasa hizi wanakula hoteli, walikuwa wanakula hoteli kubwa
kwa sababu ya GSM kuingia hapo?
kwa sababu ya GSM. Na kuonekana kwamba ligi Azam amewekeza pesa nzuri, GSM walipoingia maana yake ikaonekana kwamba pesa iko sawa, pesa ipo.
Unafikiri kwa nini GSM amejiondoa? Sogea kwa hapo.
Unajua GSM amejiondoa kutokana na mikataba jinsi walivyokuwa wamefungiana na TFF.
Sogea kwa ambayo unataka kusikia.
TFF kuna kitu ambacho wamekizunguka mbuyu. Unajua haiwezekani timu zote ziwe zimeshakubaliana mkataba ule, alafu timu moja tu iwe haijakubali ule mkataba. Kwa hiyo kipengele kile ndio GSM ambacho wamefanya, haina sababu ya kuendelea nao watu kufanya nao kazi. Ndio maana amejiengua tu, akae pembeni amwachie NBC aendelee kudhamini hizo timu zingine.
Ni timu gani ambayo imekataa kuvaa nembo ya mdhamini?
Timu ambayo iliyokuwa imekataa kuvaa nembo ya mdhamini na Simba Sports Club.
Unafikiri kwa nini walikataa kuvaa nembo?
Inawezekana kutokana na mikataba na TFF jinsi walivyokuwa wameongea hawakufikia mwafaka, na ndio maana imefikia hatua hiyo ya kutovaa jezi, ya kutovaa nembo ile ya GSM.
Unafikiri kwamba ni sahihi sasa kwa muda huu GSM kujiondoa? Mbona kama ni mapema?
Japo ni mapema lakini yuko sahihi sana. Kwa sababu mkataba ndio unazungumza. Ukikiuka mkataba yuko tayari kujiengua. Ila tunawasikitikia timu ndogo ndogo za mikoani. Unajua ligi imefikia sasa hivi kuwa raundi ya pili na karibia. Hakuna mtu yoyote, timu yoyote ambayo tumesikia sijui Geita imekwama huko hoteli au gari haina mafuta mpaka kufikia leo. Ina maana hapa labda timu bado mechi moja moja, mwingine kamaliza. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa inaendelea mwendelezo mzuri sana wa ligi, lakini sasa hivi inakuja raundi ya pili itakapokuja kuanza, tutasikia tu kuna timu imekwama Mbeya huko gari haina mafuta. Sijui tutasikia timu imekwama Geita huko haina gari mafuta. Wanadaiwa hoteli sijui. Itakuwa sio ligi sasa ile.
Anko, una kipi cha kutuambia?
Mimi sina mengi kama alivyoongea wenzangu. Mkataba GSM na TFF ulishaanza kuleta utata toka mapema. Na nakumbuka Simba aliugomea. Wakasema hawakubali, wanaenda kung'oa mabango uwanjani. Hawakubali tu GSM kudhamini ligi. Kwa hiyo kubwa hapa GSM kujitoa naona kwa sababu ya nguvu ya Simba.
Nguvu ya Simba.
Kwa sababu amedhamini Yanga na kwenda kudhamini ligi kuu. Wakaona hapa kuna kitu. Wakajua mawili, anataka kununua ubingwa, maana yake kelele kwa anataka kununua ubingwa, anataka kununua ubingwa.
Kwa hiyo unafikiri kwamba hilo linaweza likaikwamisha Yanga isichukue ubingwa?
Kwa hilo aliweza kukamisha Yanga sichukue ubingwa. Hilo aliweza kukamisha Yanga sichukue ubingwa. Ingawa tunaona sasa hivi filigisu filigisu za waamuzi, mechi mbili za Simba tumeona waamuzi hawako fair. Na mechi ya Yanga tumeona jinsi waamuzi walivyofanya.
Kwa hiyo tuseme Simba imeshinda kwenye hili.
Kuna hili Simba imeshinda.
Umekubali?
Nimekubali kuna hili Simba imeshinda.
Anko, malizia hapa. Tuseme Simba imeshinda kwenye hili kwa sababu Simba ndio iligomea mkataba na GSM.
Inawezekana tukasema Simba ameshinda au Simba hawajashinda. Kwa maslahi ya wao binafsi wameshinda, lakini kwa maslahi ya watu ambao wanaizunguka hii ligi au wanaicheza hii ligi imefeli, kwa sababu mtu kama labda Coastal Union, umeelewa eh? Hata kama kwa mwezi akiwa anapata 150,000 kwake tayari umeshamboost, yani umempa support, kwa sababu wao hawana masponsa wengi, hawaangalii kule kwa sababu hawana mtaji wa washabiki, kwa sababu mtu anaenda kuweka hela yake ili irudi. Sasa hawa bado hawana Mitaji ile ya washabiki ndio issue inakuja, mtu hawezi kwenda kuwekeza hela nyingi, lakini ndio maana wao walivyokuja walivyo bwana shilingi 300,000 kwa mwezi, wao wameiona nyingi kwa wao, kwa sababu bado inawapushi katika mahitaji mengine madogo madogo kama chakula na nini na hivyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa vilabu vingine wamefeli.
Unashauri nini sasa kwa wakuu wa soka letu hapa nchini?
Haya ni masuala tu ya kukaa kuongea. Sawa, kama mtu mmoja akajitoa kwenye ligi, umeona mdhamini hamtaki, wengine waendelee ili ligi iwe nzuri zaidi. Si umeona wenyewe ushindani uliokuwepo, watu wanakuja wanashindana, unaona kabisa ni mpira unachezwa. Sasa manake leo hii, alafu sitosha kuna wengine tayari washavaa nembo, inakuwaje sasa wale waliovaa zile nembo? Kwa hiyo hilo pia mwekezaji abidi aangalie kwa maslahi ya nchi, so maslahi yako kwake binafsi mtu mmoja mmoja.
Sasa ukipata nafasi ya kumshauri hapo mwekezaji ambaye alishawekeza lakini sasa amejiondoa na nembo zipo kwenye baadhi ya jezi za timu zingine.
Cha kumshauri mimi naona akaya azungumze na TFF. TFF manake ndo wanamiliki ligi ya Tanzania. Kwa hiyo wao ndo wanabidi wakae na mdhamini, wajue wanalifanyaje hili swala ili maisha mengine yaendelee. Naam.
Naam, ni baadhi ya maoni ya mashabiki hapa kijiweni, na sisi tumezungumza nao baada ya kusikia na kuona taarifa ya wadhamini wenza wa ligi kuu NBC Premier League GSM kujiondoa kuidhamini ligi yetu. Wamejiondoa rasmi na tayari wamewaandikia barua TFF, lakini bado hatujapata majibu rasmi kutoka katika shirikisho la soka nchini, yani TFF, kipi ambacho wao wamekiamua. Mimi niseme sina la ziada. Jina langu ni David Felician na nyuma ya kamera ni mtu mbaya Tony akiweka mambo sawa. Hapa Sudani stendi ya mabasi tulikuwa nasi na wadau pia wamechangia hiki ambacho wamekichangia, lakini nawe nafasi unayo ya kuweka maoni yako hapo chini, nituambie kipi ni kipi ambacho unacho kimekugusa hasa. Nikushukuru sana, nikualike wakati mwingine.